Watu wengi husema wanapenda, lakini upendo wa kweli hauonekani kwa maneno, unaonekana pale ambapo maumivu yanakuwa mazito na bado unabaki. Emeka alijifanya amepooza na yule aliyedai kupenda zaidi alimkimbia. Lakini yule aliyedai kuwa mdogo, mpole, asiyejulikana alibaki. Na sasa ulimwengu wake wote umemgeuka. Hii ni hadithi ya mtu mmoja aliyepoteza fursa ya maisha na mwingine aliyeipata kwa uaminifu na moyo wa dhahabu. Siku zilipita na Amara hakuwa tena yeye mwenyewe. Alikuwa hali chakula kidogo. Aliacha kutoka nje. Alipuuza simu, nayo ilikuwa kimya daima. Mara nyingi alijilaza kitandani akishikilia mto wake, akitazama dari kwa macho matupu. Uso wake ulikuwa umevimba kwa machozi, moyo wake umevunjika kabisa. Aliendelea kukumbuka wakati Emeka alipomfukuza na kumwambia aondoke nyumbani kwake. Alikumbuka maneno yake, sikuwahi kuwa katika ajali yoyote. Ilikuwa ni mtihani tu. Na zaidi ya yote, alimwona Zawadi akitabasamu, akiangaza, sasa akiishi katika jumba kubwa ambalo lingestahili kuwa lake yeye Amara. Siku moja jioni, Ngozi, rafiki yake wa karibu, alifika nyumbani. Alikuwa akimpigia Amara simu kwa siku nyingi, lakini Amara hakuwahi kujibu. Akichoka kusubiri, Ngozi aliamua kumtembelea. Alipoingia chumbani mwa Amara, karibu alipiga kelele. E Amara, hii ni nini? Kwa nini unaonekana kama mtu ambaye hajaosha kwa siku nyingi? Ngozi alimuuliza, macho yake yamefunuka kwa mshangao. Amara aliketi ukingoni mwa kitanda, nywele zake zimesimama, macho mekundu, uso umevimba kwa machozi yasiyokwisha. E Ngozi, alisema kwa uchovu. E niacha. Sitaki kuzungumza na mtu yeyote. Lakini Ngozi alikataa kuondoka. Aliketi karibu naye na kumshika mkono. E Amara, hii ni nini? Unataka kujiua kwa sababu ya mwanaume? Amara alipiga mluzi. E Ngozi, nimempoteza. Nimempoteza Emeka. Alikuwa ndiye mwanaume pekee aliyenipenda kweli kweli. Sasa ameoa Zawadi, yule msichana asiye na shukrani, mpumbavu. Ngozi alipinda macho yake. E Amara, tafadhali acha kulia. Kulia hakutasuluhisha tatizo. Alisimama na kuanza kutembea huku na huko chumbani. Kwa hivyo, kwa sababu ulimwambia huwezi kumuoa alipokuwa kwenye kiti cha magurudumu, yeye akaenda kuoa dada yako wa kambo kukuadhibu. Emeka ni mkatili. Amara alipiga kichwa polepole. Hapana, Ngozi. Mimi ndiye niliyemkimbia. Nilimwambia nilikuwa na mzio wa kuteseka. Nilimlazimisha Zawadi amtunze alipokuwa mgonjwa. Mimi ndiye nilifanya maamuzi hayo. Ngozi alipiga makofi kwa mshangao. Na sasa nini? Ulikuwa hujui ilikuwa mtihani. Sasa nenda umrudishe mwanaume wako. Usimruhusu yule mwanakaya achukue kile ambacho ni chako. Amara alipumua polepole, sauti yake nzito kwa maumivu. Lakini Emeka aliniambia niondoke nyumbani kwake. Alisema tayari ameoa Zawadi. Hanipendi tena. Ngozi alipiga ulimi. Ina nini? Je, unafikiri kweli kweli Emeka anampenda Zawadi zaidi kuliko kukupenda wewe? Jiangalie Amara. Una uzuri, akili na daraja. Emeka bado anakupenda. Niko hakika. Unachohitaji ni kupigana na kupata nafasi yako tena. Amara aliinamisha macho akiwa amezama katika mawazo. Je, angeweza kweli kupigana kwa ajili ya Emeka? Je, bado kulikuwa na nafasi? Ngozi aliegemea karibu. Amara, bado unampenda, sivyo? Amara alipiga kichwa polepole. Nampenda kwa kila kitu nilichonacho. Sijapata usingizi mzuri tangu aliponiondoa. Basi pigana kwa ajili yake, Ngozi alisema kwa nguvu. Kama Zawadi anaweza kumchukua, wewe unaweza kumrudisha.
Hiyo ndiyo Amara ninayemjua. Macho ya Amara yaliwaka kidogo. Ngozi, una haki. Siwezi kukaa hapa na kulia. Emeka alikuwa wangu kwanza. Zawadi alikuwa na bahati tu. Ngozi alitabasamu kwa kiburi. Sasa unazungumza. Amara alisimama na kutazama kioo. Nywele zake zilikuwa zimesimama na uso wake ulikuwa mbaya, lakini uamuzi wake ulikuwa imara. Nitamrudisha Emeka, alipiga chini. Akiwa na nia thabiti, alinyakua taulo yake na kwenda bafuni. Ngozi alimfuata nyuma, akitabasamu kwa furaha kama mtu ambaye amewasha moto moyoni mwa rafiki yake. Vizuri zaidi, alipiga kelele kutoka mlangoni. Osha huzuni hiyo ulete Amara halisi. Emeka atarudi kukuambia huku akiomba. Ndani ya bafuni, Amara alimiminika maji usoni mwake. Alitazama mwonekano wake, maji yakitiririka kwenye kidevu chake. Macho yake bado yalionekana machovu, lakini nyuma yake kulikuwa na kitu kipya. Nia. Dakika 30 baadaye alitoka akiwa amevaa wanja, blauzi nzuri na suruali ya jeans. Ngozi, alisema kwa uthabiti, ninahitaji kuonekana vizuri sana. Kesho nitakwenda ofisini kwa Emeka. Hapo ndipo nitaanzia. Ngozi alipiga makofi. Sasa unazungumza kwa akili. Nenda umchanganye mwanaume huyo. Mkumbushe anachotaka. Uso wa Amara uliwa mgumu. Zawadi alichukua kile kilichokuwa changu na nitafanya chochote ili kipate tena. Siku iliyofuata, Emeka alikuwa ofisini akisaini nyaraka. Kipindi cha baridi kilipigwa laini na katibu wake alikuwa ametoka kufanya kahawa. Ghafla kulikuwa na mlio wa mlango. Ingia, alisema bila kutazama juu. Mlango ulifunguka polepole na harufu ya kipekee ilijaza chumba. Habari, Emeka. Kalamu yake ilisimama. Alitazama juu na kumwona Amara. Alisimama mlangoni akitabasamu kidogo, akishikilia mfuko mdogo wa zawadi. Emeka alipiga uso. Unafanya nini hapa? Amara aliingia kwa tahadhari. Najua nisingepaswa kuja, lakini nilipaswa kukuona. Nimekuwa nikifikiri kukuhusu na kila kilichotokea. Emeka aliegemea nyuma kwenye kiti chake. Amara, nilidhani nilikuwa wazi. Unapaswa kuendelea na maisha yako. Yeye alitembea karibu zaidi. Najua. Najua umesema hivyo, lakini tafadhali nipe dakika 5 tu. Niache nizungumze, kisha nitaondoka kama bado unataka hivyo. Emeka alipumua kwa muda mrefu. Sawa. Dakika 5. Amara aliketi, sauti yake ikitetemeka. Emeka, nilikuwa mpumbavu. Nilikuruhusu hofu na ushauri mbaya utuvunje. Nilikuamua vibaya kwa sababu nilidhani una ulemavu na nilisahau upendo tulioushiriki. Sikujua ilikuwa mtihani. Lakini hata kama ningeujua, nilikosea na najichukia kwa hilo. Alitoa picha kutoka kwenye mfuko wa zawadi, picha ya fremu ya wao wawili usiku wa uchumba. Aliweka polepole mezani mwake. Je, unakumbuka usiku huu? Alimuuliza kwa upole. Emeka aliangalia kwa muda, lakini uso wake ulibaki bila usomaji. Bado nakupenda Emeka, Amara alipiga chini, machozi yakiwa yanatelemka mashavuni mwake. Tafadhali usikuruhusu kosa moja lifute kile tulichokuwa nacho. Tulikuwa mkamilifu pamoja. Yeye hakujui wewe kama mimi ninaokujua. Yeye hakuelewa wewe kama mimi ninaokuelewa. Emeka aliosha koo lake. Amara, mimi ni mtu mwenye ndoa sasa. Amara aliegemea mbele akiwa na wasiwasi, sauti yake ikivunjika. Lakini unampenda yeye kama ulivyonipenda mimi. Kukawa na ukimya. Ukimya mrefu, mzito. Emeka alimtazama Amara, akili yake ikienda nyuma usiku ule hospitalini.
Jinsi alivyosimama juu yake, maneno yake makali, uso wake baridi, kukataliwa kwake kulimuumiza zaidi ya jeraha lolote. Hapo ndipo mlango wa ofisi ulifunguka. "Mpenzi wangu, nimeleta chakula chako cha mchana," sauti laini ilisema. Ilikuwa Zawadi. Alisimama mlangoni akishikilia buli la chakula, uwepo wake ukiangaza kwa urembo na amani. Lakini Zawadi alipomwona Amara ameketi pale, alisimama. Amara naye alimgeuka na tabasamu bandia usoni mwake lilitoweka mara moja. Zawadi aliingia kwa utulivu. Uko hapa dada," alisema kwa upole. Amara alitoa kicheko kifupi, chungu. Usijifanye mzuri, Zawadi. Wewe ni mnafiki. Usifanye kama hukupanga haya yote." Zawadi alitabasamu kwa upole na kuweka buli mezani kwa Emeka. Sikupanga chochote, Amara. Nilimtunza tu na kumpenda Emeka ulipomwacha nyuma. Hiyo tu." Amara alisimama, uso wake ukiungua kwa hasira. Emeka alikuwa kwa huruma tu. Fikiria vizuri, Emeka. Usikubali huruma ikudangaye. Msichana huyu hawezi kuwa mimi." Emeka aliegemea mbele polepole. Una haki, Amara. Zawadi hawezi kuwa wewe." Midomo ya Amara ilipinda kwa tabasamu la haraka. Hasa hivyo. Lakini Emeka aliendelea, sauti yake imara. Yeye ni bora zaidi kwa kila njia. Ndiyo maana nilimuoa. Tabasamu la Amara lilitoweka mara moja. Machozi yalimjaa macho, yakimwagika mashavuni mwake. Emeka, huwezi kumaanisha hivyo. Zawadi alishika mkono wa Emeka, naye alishika kwa upole. Pamoja walimtazama Amara. Emeka hata alitabasamu. Moyo wa Amara ulivunjika tena. Alinyakua mfuko wake, akafuta uso haraka na kutoka ofisini. Lakini alipofikia ukanda, alitoa simu yake na kupiga Ngozi. Sauti yake ilitetemeka. Ngozi, tunahitaji kubadilisha mpango. Zawadi ni imara zaidi kuliko nilivyodhani. Ninahitaji hatua bora zaidi." Jioni ile Amara aliketi sebuleni akishika mto wa mapambo. Macho yake yalikuwa mekundu tena kwa kulia, lakini wakati huu haikuwa maumivu tu, ilikuwa wivu. Mlango wa mbele ulifunguka na baba yake Amara aliingia akiwa amechoka kutoka kazini. Aliacha mkoba wake, akavua viatu na akagundua ukimya mzito sebuleni. Aliketi karibu na binti yake na akapumua kwa kina. Amara, alisema kwa upole. Nilikwenda kwa nyumba ya Emeka kumwachia Zawadi kitu. Aliniambia ulikwenda ofisini kwake leo." Amara alimgeuka polepole. Ulikwenda pale? Ndiyo, alijibu. Na aliniambia kila kitu. Amara aliinamisha kichwa kimya. Sauti ya baba yake iliwa kali. Amara, kwa nini unasumbua wanandoa hawa wapya? Ulikuwa na nafasi yako. Ulimkataa. Ulikuruhusu mama yako akuchanganye. Hapo ndipo mama Amara alitupa glasi ya maji kwa nguvu mezani na kusimama. Unamaanisha nini na hivyo? Alipiga kelele. Kwa nini lazima unilaumu mimi kwa kila kilichoenda vibaya na binti yako? Baba Amara alimgeuka, sauti yake kali. Kwa sababu ni ukweli. Ushauri wako mbaya uliharibu Amara. Na si hivyo tu, hukumpenda Zawadi kamwe. Ulimtendea kama mtumishi wa nyumba, ukimlazimu afanye kazi zote za nyumba. Na hatimaye ulimsukuma amtunze Emeka ulipofikiria alikuwa amepooza ili kulinda binti yako. Mama Amara alipandisha sauti zaidi. Nilimpa Amara tu ushauri. Sikumlazimisha kumwacha. Yeye mwenyewe alimua. Amara alimtazama mama yake, kisha baba yake, mwili wake ukitetemeka. Uso wa baba Amara uliwa mgumu. Niambie basi Amara, kama Emeka bado angekuwa kwenye kiti cha magurudumu, je, ungalilia bado kama hivi?
Amara alisimama, midomo yake ikiwa na mtetemeko, akishindwa kujibu. Baba yake hakusubiri. Bila shaka hapana. Unataka kumrudisha sasa kwa sababu anatembea na ana utajiri. Hilo si upendo, Amara. Ni ubinafsi. Alipokuwa kwenye kiti cha magurudumu ulimwacha. Sasa yeye ni imara, hei, unataka kumrudisha. Hivi ndivyo upendo unavyofanya kazi? Hapana. Baba, Amara alipiga chini, machozi yakiwa yanatelemka tena. Bado nampenda. Sikumwacha kwa sababu sikumpenda. Nilimwacha kwa sababu alikuwa kwenye kiti cha magurudumu, lakini sasa yuko sawa. Amerudi kawaida. Bado nampenda. Baba yake alimwonyesha kwa uthabiti. Usiseme hivyo tena. Ulikuwa na nafasi yako na uliitupa. Ndoa si maneno tu, ni vitendo. Dada yako alithibitisha upendo wake kwa vitendo. Wewe ulithibitisha wako kwa udhuru. Amara alibubujika akilia kwa sauti. Nilifanya kosa kubwa, lakini ni dhahiri. Emeka na mimi tunapendana. Niliona machoni mwake leo. Sauti ya baba Amara ilipanda kwa hasira. Je, Emeka ndiye mwanaume pekee duniani? Amara hakuweza kujibu. Mama Amara alipiga ulimi na kuketi tena akiumia kimya. Kisha sauti ya baba yake iliwa kali na ya amri. Amara, na kuonya. Kama utafanya upumbavu wowote, kama utadhulufu ndoa ile kwa sababu ya wivu wako, sitakusamehe kamwe. Unaelewa? Amara alipiga kichwa polepole, akifuta machozi kwa mkono wake wa nyuma, ingawa macho yake bado yaliaka kwa hasira na mkanganyiko. Baba Amara alipoelekea chumbani kwake, alisema neno moja la mwisho, mwache kijana yule apumzike. Amani yake haiyo tena mikononi mwako. Wakati huo huo, katika jumba la Emeka, hewa ilikuwa imejaa furaha na amani. Zawadi alisimama jikoni akiimba kwa upole alipokuwa akiandaa kahawa. Tumbo lake lilikuwa na upole na uzito wa ujauzito, lakini uso wake uliangaza kwa furaha. Emeka aliingia kimya kimya na akumkumbatia kutoka nyuma, mikono yake. Zawadi alipiga kicheko kwa upole. Usijali, baba wa mtoto wangu. Niliifanya vizuri hasa. Emeka alimbusu shingo kwa upendo. Unaangaza zaidi kila siku, mzuri zaidi kwa kila machweo. Zawadi alimgeuka kumtazama, macho yake ya joto na laini. Kwa alimwinua kidevu kwa upole. Na nitakupenda kila siku, Zawadi. Dada yako alipoondoka, nilikuwa nimevunjika kihisia na kiakili, lakini wewe ulisonga mbele na kunirejesha. Ndiyo sababu nitatumia siku zangu zote kukufanya uwe na furaha, sababu mimi ni mwenye furaha, Emeka. Unanipatia amani. Sijawahi kuhisi upendo kama huu maishani mwangu, polepole juu ya tumbo lake. Mama wa mtoto wangu alimchekesha. Usisahau kutia sukari ya kutosha kahawangu. Mwezi mmoja baadaye, kilio cha mtoto mchanga kilipiganika ukanda wa hospitali. Zawadi alikuwa amezaa mtoto wa kike mzuri. Alikuwa amelala kitandani, amechoka, lakini akitabasamu, macho yake yamejaa machozi ya furaha. Emeka alisimama karibu naye, akishikilia kifurushi kidogo mikononi mwake. Vidole vidogo vya mtoto vilikuwa vimebana ngumi yake yenyewe kwa nguvu. Macho yake yalimetameta alipopiga chini. Yeye ni mkamilifu kama mama yake tu. Karibu duniani, Zuri. Zawadi alitabasamu kwa uchovu, akisema kwa sauti ya chini, Zuri wetu, baraka yetu. Emeka alimbusu kipaji kwa upole, moyo wake ukijaa shukrani na upendo. Wakati huo, alihisi kama mtu mwenye furaha zaidi duniani. Siku tatu baadaye, Emeka na Zawadi walirudi nyumbani na binti yao. Jumba lilikuwa limepambwa na puto na nguo za mtoto zilizoning'inia ukandani. Upande wa mbali wa mji, Amara alikuwa ameketi kimya sebuleni, akibadilisha vituo vya televisheni bila kutazama chochote.
Moyo wake bado ulikuwa mzito, lakini kidogo kidogo alikuwa akijaribu kupata amani. Ngozi aliingia akibeba mfuko mdogo wa matunda. "Rafiki yangu," alisema akijaribu kutenda kawaida. Nimesikia dada yako amejifungua. Mtoto wa kike." Amara hakujibu. Alidondosha rimoti mezani na akageuka mbali. Ngozi aliketi karibu naye na kumgonga bega. Amara, hii ni fursa yako bora zaidi. Emeka anaweza bado kuwa na hisia hata sasa. Unapaswa kwenda, ujifanye umekuja kwa ajili ya mtoto na utumie nafasi kumrudisha. Kabla Ngozi hajamaliza, sauti kali iliingia chumbani kama kisu. Ngozi, wewe tena? Ilikuwa Baba Amara. Alikuwa amerudi nyumbani mapema kutoka kazini na alifika wakati muafaka kusikia maneno ya Ngozi. Ngozi aliruka kuinuka akistaajabu. Habari za jioni, mzee. Uso wa Baba Amara ulikuwa mgumu, sauti yake kali. Daima nilikuwa na wasiwasi kwamba mtu fulani alikuwa akisukuma binti yangu katika upumbavu huu. Kwa nini unafurahi kumpa ushauri ambao utampoteza? Ni nini unachofaidika katika kujaribu kuharibu ndoa ya amani? Ngozi alisita kwa wasiwasi. Nilidhani tu. Alimkatiza kwa ukali. Ulidhani nini? Kwamba ni sawa kumwendeleza amfuate mwanaume mwenye ndoa? Wapi ulikuwa na ushauri wako Emeka alipokuwa kwenye kiti cha magurudumu? Kwa nini hukumwambia abaki naye wakati huo? Ngozi aliinamisha kichwa kwa aibu. Samahani mzee. Haitatokea tena. Baba Amara alimwonyesha mlangoni. Iondoka katika nyumba hii. Bila neno lingine, Ngozi alichukua mfuko wake na kutoka kimya kimya. Amara alikaa ameiva kwenye kochi, akingoja hasira ya baba yake imgeukee. Lakini alipomgeuka, macho yake hayakuwa magumu tena. Yalikuwa laini, yamejaa upendo na wasiwasi. Amara, binti yangu, alisema kwa upole akiketi karibu naye. Tafadhali acha hili. Najua linakuumiza, lakini unahitaji kuendelea na maisha yako. Amara alipumua kwa tetemeko na kupiga kichwa polepole. Baba, nimekusikia. Simeendelea kumsumbua Emeka wala sikusudia kuanza tena. Ninajaribu kweli kweli kuendelea na maisha. Baba yake alitabasamu kidogo na kupiga mkono wake. Hiyo ndiyo binti yangu. Bado uko mdogo, mzuri na umejaa nguvu. Mwanaume wako wa kweli atakuja na atakapofika atakupenda kama ulivyo. Alisimama na kufikia mkobani mwake. Na ili kukusaidia kuzingatia, nimekupata kazi katika kampuni ya mali isiyohamia ya rafiki yangu. Kazi ya ofisi rasmi. Kitu kitakaloshughulisha mikono yako na akili yako. Macho ya Amara yalipanuka. Umenipata kazi? Ndiyo, alisema kwa kiburi. Sasa ni wakati wako kusimama peke yako na kusahau yaliyopita. Ninaamini kwako. Kwa mara ya kwanza kwa miezi mingi, Amara alitabasamu, tabasamu la kweli. Alimkumbatia kwa nguvu. Asante baba. Nitajitahidi. Naahidi. Mwaka mmoja baadaye, Amara alibadilika kabisa. Sasa alifanya kazi kama msimamizi wa huduma kwa wateja katika kampuni. Alitembea kwa ujasiri, alizungumza kwa neema na alijibeba kwa heshima. Yaliyopita yalikuwa yamemfundisha masomo, naye alikuwa amekuwa kuwa mtu mwenye nguvu zaidi. Wakati huo huo, Emeka na Zawadi walimulea Zuri mdogo kwa furaha na upendo. Ndoa yao ilikuwa na amani, imejengwa juu ya uaminifu wa kweli na mapenzi ya dhati. Siku ya kuzaliwa ya kwanza ya Zuri ilipofika, jumba lilikuwa limepambwa kwa maputo na maua. Familia na marafiki walimiminika ndani, vicheko na muziki vikijaza hewa. Amara pia alihudhuria karamu. Alionekana akimshika Zuri mikononi, tabasamu lake halisi alipombusu mashavuni mtoto mdogo kwa upendo. Haikuwa na uchungu moyoni mwake, ulikuwa tu amani.
Wakati wa karamu, Mama Amara alipata wakati wa utulivu na Zawadi. Kwa machozi machoni mwake, alisema, "Binti yangu, nisamehe. Nisamehe kwa kila nilichokufanyia tangu utoto wako hadi sasa. Nilikosea." Zawadi alimtazama kwa upole na kupiga kichwa. Nimekusamehe muda mrefu uliopita. Chochote kilichotokea kilipelekea hapa katika maisha haya mazuri ninayoyaishi sasa. Basi tuache yaliyopita nyuma yetu. Walikumbatiana na kwa mara ya kwanza kwa miaka mingi kulikuwa na amani kati yao. Amara alisimama mbali akitazama mama yake na dada yake wakikumbatiana. Alimgeuka baba yake na kupiga chini kwa hisia, "Baba, asante kwa kutonikata tamaa." Baba Amara alitabasamu, macho yake yakimetameta. Ninajivuna nawe, binti yangu. Na wakati huo, Amara alijua kwamba alikuwa amempoteza Emeka, lakini alikuwa amepata kitu cha thamani sawa. Ukombozi, ukuaji na amani. Asante sana kwa kutazama. Baada ya kila alichomfanyia Zawadi tangu utoto hadi sasa, je, unadhani msamaha wa Mama Amara ulikuwa wa kweli au ulikuja kuchelewa sana? Na kuhusu Amara, je, alijifunza kweli kweli somo lake? Shiriki mawazo yako katika maoni. Kama ulifurahia hadithi hii, tafadhali ipendeze, uishiriki na mtu anayependa hadithi nzuri, na usisahau kujiandikisha ili usikose sehemu inayofuata yenye nguvu.